Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la UNICEF inaeleza kuwa unyonyeshaji una faida kubwa kwa mama na mtoto, ikiwemo uimarishaji wa afya ya akili katika maendeleo ya mtoto, kuwalinda watoto dhidi ya magonjwa, kupunguza hatari za unenepaji kupitiliza, kupunguza gharama za huduma kwa mtoto na pia kuwalinda kina mama wanaonyonyesha dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi na ya matiti. Pamoja na faida zote hizo, UNICEF inasema bado sera za kuunga mkono unyonyeshaji kama vile likizo yenye malipo kwa wazazi na mapumziko ya unyonyeshaji hazipo kwa kina mama wengi kote ulimwenguni. Kwa mwaka 2018, UNICEF imesema ni watoto 4 tu kati ya 10 walionyonyeshwa maziwa ya mama katika miezi 6 ya mwanzo ya maisha yao, sawa na asilimia 41 ya watoto wote. Inaelezwa kuwa nchi zinazoendelea ndizo zinazoongoza kwa unyonyeshaji huo, Rwanda ikishika nafasi ya kwanza kwa asilimia 86.9, ikifuatiwa na Burundi asilimia 82.3, Sri Lanka asilimia 82, visiwa vya Solomon asilimia 76.2 na Vanuatu asilimia 72.6. Utafiti pia unaonyesha kuwa watoto katika maeneo ya vijijini wana kiwango kikubwa cha kunyonyeshwa kuliko mijini. Takwimu za UNICEF zinaonyesha kuwa nchi za kipato cha juu na cha kati, viwango vya unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee katika miezi 6 ya mwanzo ya maisha ya mtoto ndio vya chini zaidi, vikiwa na asilimia 23.9 hivi sasa, vikiwa vimepungua kutoka asilimia 28.7 mwaka 2012. Wakati maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani kote yakiendelea, takwimu zinaonyesha nchini Tanzania watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama mpaka umri wa miaka 2 au zaidi ni asilimia 62. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa hivi karibuni jijini Dodoma na Waziri wa Afya Jenista Mhagama katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani ambayo hufanyika kila mwaka ifikapo Agasti mosi hadi 7. Nimetembelea hospitali ya manispaa ya Mpanda. Nimepata nafasi ya kuzungumza na Sharon Nelson, ambapo huyu ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya manispaa ya Mpanda. Ameeleza faida zilizopo kwa mama aliyejifungua kumnyonyesha mtoto ndani ya saa 1 mara baada ya kujifungua.
Kuwahi kumnyonyesha mtoto mapema kunamsaidia kusisimua na kuanzisha uzalishaji wa maziwa ya mama mapema ili mtoto apate maziwa pale anapojifungua. Lakini pia inatengeneza mahusiano mazuri ya mtoto na mama. Maanake hata kama mama alikuwa hakutarajia kupata mtoto, baada tu ya kumnyonyesha mtoto pale mwanzoni anaanza kutengeneza upendo na kumjali yule mtoto. Mwisho wa siku anaanza kumpenda yule mtoto, pia anaona kwamba ni faida kubwa kuwa na yule mtoto. Lakini kingine kinasaidia kurudisha tumbo katika hali yake ya kawaida, tumbo la uzazi. Tunatarajia wamama wengi wanasema wakishajifungua tumbo linakuwa kubwa. Kwa wanavyomnyonyesha mapema, tumbo linajifinya vizuri, linarudi katika hali yake ya mapema. Lakini pia damu zitawahi kukata kwa sababu wanavyomnyonyesha mtoto lile tumbo linajifinya, maanake damu inakata mapema.
Afisa lishe manispaa ya Mpanda Mwanaidi Salim amesema ni muhimu kwa mama aliyejifungua kumnyonyesha mtoto bila kumpa kitu chochote kwa kipindi cha miezi 6, na mara baada ya kumpatia chakula mtoto anapaswa kunyonyeshwa si chini ya miaka 2.
Mtoto anatakiwa asipewe kitu chochote toka anapozaliwa mpaka afikishe miezi 6. Asipewe chakula cha aina yoyote, asipewe kinywaji, asipewe aina yoyote ya chakula wala kinywaji wala maji, kwa sababu hii inaweza ikampelekea kupata kukonda au kupata magonjwa ya kuharisha.
Afisa muuguzi katika hospitali ya manispaa ya Mpanda Anderson Everest Fidel ameeleza changamoto anazokutana nazo ikiwemo mama aliyejifungua kutotoa maziwa kwa wakati.
Changamoto, kuna wamama ambao wanajifungua maziwa yanaweza akawa hayatoki, sawa. Kuna kuwa na visababishi, lazima umueleze mama kipi afanye ili aweze kunyonyesha vizuri. Cha kwanza ambacho unakuta, tuanze na hao ambao wamejifungua kwa operation, unakuta huyu mama muda huo kapewa dawa ya usingizi, kwa hiyo hayuko active kuweza kunyonyesha. Hiyo mojawapo ni moja ya changamoto, lakini tunachowasaidia, tunatimiza ile saa moja ya kwanza kwa kumchukua yule mtoto Kumweka ili aweze kustimulate maziwa kuanza kutoka. Kwa tunamshikilia pale kwa mama, hata kama lisaa la mwanzo halijaisha na huyu mama hajaamka, huyu mtoto aanze kunyonya ikiwa ni mapema iwezekanavyo. Kuna wengine sasa ambao wamejifungua maziwa hayatoki, na yenyewe ni changamoto pia. Nini tunawasaidia? Huyu mama lazima umweke free kwanza, umuelimishe. Kitu cha kwanza, umuhimu wa kunyonyesha. Cha pili, umuelimishe ni njia gani itamsaidia kuweza kukabiliana na hiyo changamoto.
Mariam Shabani ni mama wa watoto watano, anatueleza namna ambavyo anazingatia kunyonyesha watoto wake na kueleza faida anayoiona katika malezi, hasa kunyonyesha watoto kwa kuzingatia taratibu za kiafya.
Mama kama mama mzazi, umejifungua mtoto wako na mapenzi naye, unatakiwa mnyonyeshe kwa kipindi cha miezi 6. Baada ya hapo, utafuta ushauri wa daktari, atakwambia umpe nini, kama ni uji, lishe fulani, utafata masharti hayo.
Mmoja ya wanaume ambao tayari amekuwa na familia na ana watoto anaeleza ni kwa namna gani anamsaidia mwenzi wake pindi anapokuwa ananyonyesha ili kuhakikisha ya kwamba mtoto anapata maziwa vizuri.
Umuhimu wa mtoto kunyonya kwanza ni kumwezesha kupata afya njema na afya iliyo sahihi, lakini pia kunaweza kuwepo na changamoto katika hali ya mtoto kupata kunyonyeshwa katika mazingira yaliyo sahihi, lakini pia tunajitahidi kupambana na hizo changamoto kwa nafasi zetu sisi kama baba wa familia na kufanya uwezeshaji kwa mama ili aweze kunyonyesha katika mazingira yaliyo sahihi. Najitahidi kuhakikisha namwezesha katika huduma za vyakula ambavyo ni sahihi kulingana na maelekezo ya madaktari na watu wetu wa afya. Najitahidi sana kumjenga na kumupatia mazingira yenye uhuru zaidi na kumwezesha katika changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza zikamfanya asiweze kunyonyesha kwa uzuri zaidi. Kwa mimi kama baba najitahidi sana kukava hizo nafasi ili kuweza kumjengea mazingira ya kuhakikisha anamnyonyesha mtoto katika uzuri zaidi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Muandaaji na msimulizi wako ni mimi Ana Milanzi.